Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, ebana, ile ratiba ya michuano ya kombe la shirikisho yani Azam Sports Federation Cup imeweza kutoka muda mfupi ambao umepita, takriban dakika 15 pekee, na ratiba imekwishaweza kupangwa, na kwenye baadhi ya mechi ambazo zitavuta hisia kubwa za mashabiki hapa Bongo, mabingwa watetezi Azam FC watakumbana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club katika mchezo ambao utapigwa tarehe 27 Juni kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika ratiba nyingine, Dar es Salaam Young Africans wamepangwa kumenyana na Kagera Sugar kwenye hatua ya robo fainali, huku Sahare All Stars itamenyana na Ndanda FC, wakati Namungo wao watamenyana na Alliance. Na hiyo ndio ratiba kama jinsi ambavyo inaweza kusomeka. Ukitizama kwenye timu ambazo zilikuwa zimefuzu katika hatua hiyo ya robo fainali, ilikuwa ni Alliance, Azam FC, Kagera Sugar, Ndanda FC, Sahare All Stars, Simba Sports Club, lakini pia Namungo FC kutokea pale Ruangwa mkoani Lindi. Kwa hiyo ratiba hiyo ndivyo imeweza kusha kupangwa, na ratiba kama nilivyoweza kukusomea iko wazi bila shaka ni Simba Sports Club dhidi ya Azam FC ndio mchezo ambao utaweza kuvuta hisia za mashabiki wengi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 27. Lakini the same kama ulivyosikia pia Yanga wao watamenyana na Kagera Sugar, lakini pia ni katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Yanga atakuwa na nafasi ya kulipiza kisasi cha kupigwa mabao 3-0 na Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru, na hiyo ilikuwa ni kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini sasa atapata fursa hiyo ya kuweza kulipiza kisasi. Lakini michezo mingine, Sahare All Stars wao watamenyana na Ndanda, lakini pia Namungo ya pale Ruangwa mkoani Lindi baada ya kufanya vizuri na kufika hatua ya robo fainali, nao wataweza kumenyana na Alliance Football Club kutokea pale jijini Mwanza. Hiyo ndio ratiba kamili ambayo imeweza kutangazwa, na endapo michuano hiyo itaweza kurejea mwezi Juni, basi tutashuhudia kipute hicho kikiweza kupigwa katika uwanja wa Taifa. Lakini pia mechi hizi mbili za Simba na Yanga zitapigwa kwenye uwanja wa Taifa, lakini Sahare pamoja na Ndanda itapigwa katika uwanja wa kule mkoani Mtwara ambapo ni Nangwanda sijaona, lakini pia Namungo wao watapiga mechi yao pale Ruangwa mkoani Lindi. Hem, nipe comments, unaizungumziaje mechi ya Azam pamoja na Simba Sports Club? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.